Tunaelekea Kisii ambapo wanasiasa wanaendeleza kampeni zao na hii leo Azimio wako kule, na kwa sasa tunafahamishwa kwamba Raila Odinga anazungumza.
Anazungumza.
Vile tunaweza kumaliza umaskini, vile tukaboresha hali ya ukulima katika taifa letu, vile tutaleta viwanda vya kufanya vile kitu inaitwa kwa kimombo value addition, mambo ya elimu, vile tutapigana na ujinga, vile vile tutapigana na ugonjwa, Baba Care na kadhalika, sio yale yote mtasikia. Kwa hivyo sitaki kuchochosha nyinyi na kwa marudio ya yale ambayo mimi nimesema tayari. Manake tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena, sivyo? Sasa tumesema tutamaliza mambo ya ufukara katika taifa letu. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tutaanza hazina mpya pale ambao wataweza kukopa pesa waanzishe nayo biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Kwa hivyo sasa tumeambia Wakenya kwamba tuko na adui wanne wakubwa ya Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Ufisadi ndio inazuia sisi kupigana na wale maadui watatu. Manake tangu zamani walikuwa wanasema tunataka kupigana na adui watatu: ignorance, poverty and disease. Lakini mpaka miaka 90 sasa hawajaweza kumaliza hao maadui watatu. Kwa sababu gani? Ya hii manne inaitwa ufisadi. Ufisadi inatoa pesa kwa hazina ya serikali na weka kwa mfuko ya watu binafsi. Sasa nyinyi mnakuwa mnatoa ushuru na ushuru hiyo haitumiki kuleta huduma kwenu. Ushuru mnatoa kila siku hapa. Hapa mama akaenda kupanda kwa duka, kinunua chumvi, ametoa ushuru. Kinunua sukari, ametoa ushuru. Kinunua unga, ametoa ushuru. Ukinunua mkate, ushuru kubwa. Mafuta ndani yake. Coca-Cola hiyo kabisa. Sigara ndani. Ile one for the road, ile kikonja ile ya one for the road, mama yao sasa hiyo. Hiyo ushuru unatoa kila siku, upende usipende, sio? Lakini ile huduma ambayo inatakikana upate sawa sawa. Inatakikana serikali atengeneze barabara, aweke lami. Inatakikana maji iletwe kwa wananchi. Inatakikana walete nini, wajenge hospitali, iwekwe dawa ndani yake na daktari na manases, sio? Shule na walimu walipe mshahara na vitabu vile vile, sio? Na haya yote yafanyiki kwa njia vile inavyotakikana. Ndio sababu tumesema tunataka kubadilisha hiyo ufisadi. Inatoa kila siku katika taifa letu hii.
Bila shaka ni kutoka.